Kitabu ni Kumbukumbu la Torati. Hapa nazungumza habari ya unabii. Nabii. Na nabii anapatikana kwa ndoto, kama ambavyo mganga anapatikana kwa ndoto. Huwezi kuwa mganga bila kuota ndoto. Huwezi kuwa nabii bila kusemeshwa kwenye ndoto. Kwa Mungu anatumika nabii kupitia ndoto, na kwa shetani anapatikana mganga kupitia ndoto. Anafundishwa dawa, anaelekezwa dawa, na nabii anaelekezwa na dawa anayoambiwa iende ikatibu kitu fulani, na anaenda anakifanya, kinafanyika. Huyo ni mganga. Na kwa nabii anaelekezwa neno la kusema, na anaenda analisema lile neno na linafuata na kutimia. Huyo ndiye nabii. Nabii anapatikana kwa ndoto. Hakuna chuo cha unabii, huo ni utapeli. Dunia leo ina vyuo vya unabii, shule za unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kibibilia nabii anatoka kwenye ndoto, anaoteshwa ndoto juu ya nchi yake, anaenda anasema juu ya nchi yake, kwa sababu Bwana amemwagiza, na lile neno linafuata, linatimia. Sasa unisikilize vizuri hapa. Akitokea nabii, maana siku hizi manabii wana makanisa, maprofeti, si ndio? Utapeli huo, kuna profeti anachunga kanisa, huyo ni mchungaji. Maana nabii kwanza hawezi kukaa na watu, ni mkali, ni mtu anayetawanya na roho ya kisasi ya Mungu imekaa ndani. Ndio maana anatengwa, anakaa peke yake. Mnanisikia vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine. Nabii anaweza kaa ananena kwa jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Sasa kufa sio kufa kuzikwa, anakufa kiroho katika matendo na mienendo, kwa sababu ananena maneno ambayo Mungu hajamwagiza. Ila kwa kujiaminisha naweza kuambia nimeona Bwana, sio Bwana, ni akili yake. Na wengine wanafundisha namna ya kutafuta matatizo ya watu ili waendelee kujiaminisha kwa watu. Unanisikia vizuri?
Amen.
Anasema atakufa, mstari wa 21. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Tutajuaje kwamba huyu anayenena ni ya Mungu? Nitajuaje kwamba huyu ni nabii? Anakuletea pointi. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifate jambo lile wala kutimia lile alilokuambia ama alilolisema mle, lisifate ama lisifate wala.
Timia. Kutimia.
Anasema hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Usifanye nini?
Usimwogope.
Usimuogope. Nabii anaweza akawa ananena kwa jina la miungu na akawepo na anatabiri, lakini akakunenea neno na hilo neno alikukufuata wala alikutimia kwako. Maandiko yanasema usifanye nini?
Usimwogope.
Usifanye nini?
Usimwogope.
Maanake umkabili, mwambie acha uongo. Unaweza? Yeah. Unaweza? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi, ndio. Huwezi kumkabili. Akishasema ndio baba, ndio, sio? Haleluya. Huduma ya kinabii kwenye vidole imefananishwa na hiki kidole. Ni mtu anayejitenga, ni jicho la Mungu, ni mtu anayetakiwa kukaa kwenye maombi muda mwingi ili jicho lake adui asilitumie, sauti nyingine isipite masikioni. Ni mtu anayekaa kwa kujitenga muda mwingi peke yake. Huduma inayofuata ni huduma ya kichungaji, kidole pete, huduma iliyojaa upendo mwingi. Ni walevi, twende kwa Bwana. Ni wauni, Bwana ni wetu. Haja kuona ibadani analia, anasikitika, mbona hujaja? Uko wapi? Kija kanisani siku hiyo basi ulienda kusali kwingine, anaumia mpaka anakuhubiri madhabahuni. Kitaka kumjua mchungaji, anakuhubiri madhabahuni, anakusema wewe. Yaani unashangaa ibada mpaka imeisha unahubiriwa wewe. Kisa ulisali kwingine, hasira imemkaa hapo. Huyo ni mchungaji. Kwa sababu wao wamejaa upendo, asipokuona tu Moyo unakasirika, anagafirika, alienda wapi? Mnanisikia vizuri? Maana kazi yake yeye ni mlezi, anatamani kuwa anawaona watoto wake kila, na hapendi wasali kwingine, anataka wakae kwake tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji na rafiki zake na wenye dhambi wako, yani ni rafiki zake wa kutosha. Maana hataki wapotee, wote anao amekumbatia. Haleluya. Ndio huduma ya nini? Na wachungaji mara nyingi hawalijui sana neno la Mungu. Wao ni walezi wa kupangusa machozi, wa kubembeleza, wa kutunza, kulinda. Ukiondoka ukasali kwingine na kukulaani, anaweza akakulaani. Maana hujui moyo wake ulivyokubeba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani? Huduma ya kichungaji. Sasa siku hizi wachungaji wengine manabii. Utawajua kanisani. Mtu akienda kusali kwingine atakufa. Wewe mchungaji, hizo hasira acha. Maana mchungaji amejaa, anawapenda kondoo wake. Aone zizi lake wote wako. Akienda zizini anawakuta wote wapo. Akija akakuta haupo, ameenda zizi lingine, anasikitika. Ndio mchungaji. Anaanza kulalamika, yule nilivyomhangaikia, yule nilivyohangaika naye, eti ameniacha na sali kwingine. Huyo mchungaji. Huduma inayofuata ni kidole hiki, huduma ya kiinjilisti, kirefu kuliko vyote. Mwinjilisti anafananishwa na hiki kidole. Ni mtu ambaye ana maneno mengi, lipua lipua, vitisho. Niliwahi kuambia mwinjilisti akisimama akahubiri, utasema leo dunia ni mwisho wa dunia, niokoke. Nisipookoka mimi nakufa, nakwenda motoni leo. Ana maneno ya kujeruhi, ili akiletwa kwako mchungaji anaanza kupangusa machozi. Pole pole. Unarudishwa kwenye mstari. Kazi ya mwinjilisti ni kupita pita, akikamata neno moja achambui la pili. Atakueleza mifano na mwisho wa dunia na vitisho vya kila aina, na moyo wako utasema hapa nastahili kuokoka. Nisipookoka nitakachokutana nacho sijui. Naweza kuambia hata jioni haifiki. Maneno mengi wachungaji, nani wainjilisti, hawana maombi mengi, ila wana maneno mengi. Akianza kuhubiri hapo mbwembwe za kutosha, baba anakuambia katika jina la Yesu, mara anaruka anatembea na Hello, hamjawahi kuona watu hao? Yaani stage yote anaitawala yeye, toka huku mpaka huku, mshipa umesimama na kwambia Bwana dada. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya uinjilisti. Akitoka hapo mishipa vyote, viungo, mikono, miguu, vyote vilikuwa vinatenda kwenye kuhubiri. Huduma inayofuata ni kidole hiki, huduma ya walimu, kuonyesha njia, kuonya, kukaripia, kufundisha watu wakae kwenye utaratibu. Ndio maana kinaitwa kidole kinachoonyesha njia. Kazi ya mwalimu ni kuja kupita kwa hawa watu waliookoka, wanaokaa na mchungaji, kuwafundisha namna ya kuokoka na kupata mafanikio katika wokovu. Ndio kazi ya mwalimu. Maana kama mwalimu hayupo, kanisa ni kipofu, kwa sababu neno la Mungu kulijua ni mbinde. Kwa hiyo ni huduma inayoonya na kuelekeza. Hata ukitaka kumuonya mtu, unamuonya kwa hiki kidole, si unamuonyesha hivi. Hata ukitaka kumuonyesha kwa ukali ni hivi. Ndio maana walimu wote ni wakali. Na mwalimu yoyote lazima awe na maarifa na mafunuo juu ya watu. Maanake lazima ujue watu wale wanahitaji nini, uwezo wao wa kuelewa ni upi, mazingira ya lile eneo ni yapi, pale naweza kusema nini, pale nifundishe nini, hapa niombe nini. Ndio maana ukija kwenye maombi ya kwangu hayatabiriki. Huwezi kusema leo tutaomba hivi alafu tutarudia lile. Hapana. Utashangaa kila kitu kinaenda kinabadilika tofauti na unavyodhani. Kwa sababu tunaomba katika maarifa. Kazi ya mwalimu ni kukupa Kukupa nini? Kukupa nini? Kukupa nini? Ndio kazi ya mwalimu. Ndio maana onyeshwa na hiki kidole kuonyesha njia, kukuongoza. Kazi ya mwalimu ni kuja kuingia kanisani na kuambia kwa nini hamjafanikiwa. Usimlaumu Mungu, umefunga na kuomba. Je, funga yako ni sahihi ama si sahihi? Ni kuonyesha kipi sahihi na kipi sio sahihi, na kukuonyesha kwa nini unakaa vile, kwa nini hujafanikiwa. Na kushangaa, huwezi kukaa na mwalimu kabaki na maisha yako yale yale. Ukiona una maisha yale yale, basi unalo tatizo kubwa, kwa sababu maarifa na mbinu zote ziko pale. Kwa nini mtoto anapelekwa chuo? Sapate maarifa. Kwa nini anapelekwa shule? Apate maarifa, namna ya kuishi na kusogea, sio namna ya kujihudumia na kuhudumia wengine. Na kwaje ukae na walimu halafu baki kama ulivyo? Unashindwa kutofautisha nani amekaa na mchungaji, nani amekaa na mwalimu. Haleluya. Kitoka hapo inakuja kidole hiki. Kibibilia kidole hiki kinafanana kama kidole huduma ya kitume, utume. Hii ndio inaofunga huduma zote. Hii. Sasa mwalimu na mtume, kitu walichonacho cha kufanana ni kimoja tu, neno la maarifa. Neno la maarifa au ufunuo. Mchungaji anaweza akawa na neno la maarifa, akawa na ufunuo, lakini si watu wanaojua sana Biblia. Mchungaji. Sasa mtume kazi yake ni nini? Na hakuna mtume yoyote ambaye anatunza kanisa, anachunga kanisa. Hakuna mwalimu anachunga kanisa. Kwa sababu huduma za walimu sisi ni za ukali. Nikisema nawe nasema nawe kwa lugha ya ukali. Nakasirika kwa nini hujafanikiwa? Na mimi maarifa nimekupa. Ukirudi unaniambia sijafanikiwa, kwa nini? Na kurudisha kwa nini? Nakupa mbinu nyingine. Unarudi unaniambia nimefeli. Kwa nini unafeli? Unaelewa vizuri eh? Sitaki kukaa na mtu aliyefeli. Kwa nini ufeli wakati maarifa nimekupa? Mbinu nimekufa, kwa nini nimekupa, kwa nini? Sasa na mtume yoyote, huduma ya kitume ni huduma inayoenda kufungua huduma mahali ambapo hapana huduma. Inakwenda lile eneo, nguvu za Mungu zinashuka, injili inapigwa, matendo makubwa ya Mungu yanafunuka, yanajifunua. Watu wanaokolewa. Mtume anatafuta mchungaji wa kuweka pale. Anawekwa mchungaji. Mtume anaondoka, anaenda eneo lingine. Anaanzisha kazi, watu wanaokoka, watu wanasimama, anasimikwa mchungaji, yeye anapita. Anaenda eneo lingine. Kazi ya kitume ni kufungua huduma. Imebeba nguvu, imebeba mafunuo na maarifa. Kazi ya mwalimu ni kupita humo ambako wachungaji wamekaa, watu wamedumaa, wamelemaa. Mnanielewa vizuri eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi huduma ni sawa na shamba lililolimwa ambalo lina mazao. Kama halina palizi, halina uangalizi, hilo sio shamba. Tunaelewana vizuri? Sasa Wakristo wengi mmekwama hapo. Mmekwama hapo. Kama hujakutana na hizo huduma katika maisha yako umekwama. Tunakutana na watu tuliolelewa na watu tofauti tofauti katika makuzi ya kiroho. Wanasema umekaa kwenye wokovu miaka nenda rudi. Haya, niambie aina za malaika. Anajua wazuri, anajua wabaya. Haleluya. Yeye anaona amemaliza. Vitu ambavyo alitakiwa kuvijua ni msingi wake wa mwanzo. Maana kama hujui msingi, nyumba bila msingi sio nyumba. Ndio leo Wakristo wengi bila maisha msingi wa awali hawana Ukristo. Tuna washabiki tu wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati mwingine nawauliza, ni sijui niseme kwa lugha gani. Shauri zenu, kuna siku mtanitafuta, hamtaniona. Iko siku hiyo, kwa sababu na kuna wengine na Mungu anaangalia, kuna wengine wanaomba kila itwapo leo. Haleluya. Mimi umekuja ujaja, si shauri yako. Ndio maana nakwambia na kusema, utaki kusemwa geti hapo chapa laba. Nani alikwambia mbinguni wanahitajika watu wengi? Kasome vizuri Biblia, mbinguni wanahitajika wachache mno. Waitwao ni wengi na wateule wachache. Sasa mtu anasema hakuna, hakuna. Bwana anasema mbingu zitapita, lakini neno lake. Njia ni nyembamba iendao uzimani, nayo imesongwa, nao waionao ni wachache. Ni pana iendao upotevuni, waionao ni wengi. Sasa unanilazimishaje watu tuwe wengi wakati mbinguni kule wanaohitajika ni wangapi? Usijidanganye, sio wengi. Yesu alishasema ni wachache. Na anasema hata wale wateule wachache watapotea pia katika nyakati za mwisho. Tunaelewana vizuri? Tunaweza tukajazana mamilioni hapa, lakini hamna mwenda mbinguni hata mmoja. Tunakuwa kama wapiga debe stendi. Kama nilivyofundisha, ukienda stendi ya Moshi, unaenda Arusha, ukiingia kwenye zile shuttle utakaa kweli? Utakaa kwenye zile gari? Unakuta imejaa. Wanakuambia naondoka sasa hivi, sasa hivi. Wachaga wajanja kwenye biashara. Unakatiwa tiketi. Ukiingia unashangaa jamaa ananyanyuka huyo kama anatoka kununua kitu. Kumbe alikuwa amekaa ili kudanganya gari imejaa. Sasa wewe unakaa. Unashangaa aliyeshuka arudi. Baadaye anakatiwa mwingine, utashangaa akipanda jamaa mmoja naye anachomoka. Na mwingine anakaa hapo. Gari mpaka ijaijaa. Unashangaa mbona gari imejaa tutoki? Kumbe wenye tiketi mko wanne. Wengine wanajalizia ili aseme unaona gari ishajaa inaondoka saizi. Haitoki. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kujua Mungu akikupa nafasi ya kukuita, itika. Ukiitika unayo bahati na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakushangaa wewe unaikaa unadhani tu tutabaki na mtumishi huyu siku zote. Hapana. Na mimi narudia kukwambia hapana. Na mimi namwambia Mungu kuna watu wanahitaji huduma kwa kiwango kikubwa. Watazame na wafikirie. Hawa yawezekana wameshiba. Unajua mtu akisema nimeshiba, utamlazimisha kula? Ukimlazimisha anaweza akataa kutapika. Mtu anasema nimeshiba, kula bwana, kula bwana, ili weje?